Nao hii leo kuhusiana na mahojiano yetu hapa katika taarifa hizi katika Kurunzi siku hii ya leo. Labda tu nikufahamishe kabla tujaenda kwenye mahojiano yenyewe, kuna aina fulani ya kampeni ama mtindo fulani ambao umeingia katika kaunti ya Lamu wakati ambapo kampeni zinatarajiwa kuanza. Wao mara nyingi wanatumia mashairi. Sehemu zingine ulikuwa ukitaja kampeni basi unakuta ni watu kujitokeza kwa wingi, unakuta kelele na kushabikia. Ndiyo, kushabikia ipo, lakini wanatumia njia nitasema ni za hekima, njia ambazo ni za heshima pia wakati ule ule katika kuvutia mashabiki ili kuwapigia kura. Ni mtindo ambao mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed aliweza kupatana nao wakati akiwa Lamu wiki jana akifuatilia makala fulani ambayo pia kwa ukamili atakuja siku ya Alhamisi kwenye kile kipindi cha Kinyang'anyiro tukiangazia siasa katika kaunti ya Lamu. Lakini wacha tukupe kionjo tu alafu tuje kwenye mahojiano yetu kuhusiana na mbinu hii ambayo inayotumika. Je, kama taifa tunaweza kuikumbatia pia sisi angalau tuonekane tumekuja na mtazamo mpya wa namna ya kufanya kampeni hususan wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya?
Anajua hakika, anajua hakika hana lugha ya kuwatongoza nyinyi. Anajua hakika hana lugha ya kuwaambia nyinyi mumpatie kura na nyinyi mumpatie.
Wazazi wote wa Shela tumesimama tayari kwa kila wenye gulamu za Washela ndugu zetu kutupokea kwa hamu. AMC wetu Balo na gavana ni Timamy.
Makorea pia yamtambua Governor Timamy kwa kazi yake aliyoifanya. Haya wasema Atilia maji wasema bana, serikali ya Korea yasema jamani, Timamy mumpe tena, muwe na busara, yeye ni kiongozi mwenye busara.
Bwanleni tatizo, uongozi ataka na tabu hawezi. Huku visiwani hawezi kulala kwa sababu hakuna mashimo ya kuketi, na kututama hawezi.
Kaimu mwaka 2007 alikuja akaoa mke wa jamii zetu kule, akapewa kura zake na akashinda, lakini kwa sababu alikuwa amesimamishwa akauza kiti. Si mnafahamu 07, si mnajua uamuzi wa wananchi wa Lamu ulieleweka. Alihifadhi hiyo mke mpaka 2013, hakupata kura kule, akamtupa. Sasa nasikia ameoa upande wa vitu ni Didi Waridi, anadhani nazo watapata. Kwa hivyo kumaanisha yeye ili apate kura lazima awe kutoka mtaa huo. Hajaoa Shela, mtampa? Mtampa?
Kila tukisimama jukwaa, mimi nikipita nitafanya hili, nikipita nitawafanyia hili, mchagueni nitafanyia hili. Kuna lugha chungu nzima ambazo kwamba hutumia kulaghai mwananchi, kumfanyia usahali ile kura yake itoke kulingamana na matamshi na ahadi ambazo kwamba zimemjenga imani. Kisha kesho umegeuka, umekuwa a leader for some and not for all.
Mtazamaji, amini usiamini, nasikia hivi ndivyo wakazi wa Lamu wanafanya kampeni zao. Wanakuja na shairi wakati kuna mkutano wa mwanasiasa fulani, shairi linasomwa, basi ukiupata ujumbe vizuri, kulipiza kauli huwa pia useme upinzani inatengeneza shairi pia kulipiza kwa namna hii. Ama pia kuna hizi tunaziita siku hizi kwa lugha ya Kiingereza spoken word, mara nyingi majibizano uwanjani kuhusiana na sera. Siasa ya Lamu ndivyo inavyopigwa hivi sasa katika maeneo hayo. Na ili kutupambanulia zaidi kuhusiana na mtindo huu unaoona ambao sijawahi usikia mtazamaji, lakini ni namna moja ambayo labda tutajaribu kuzungumzia tuone kama unaweza kuigwa katika kama maeneo ya Kisumu kule, maeneo mengine ya kaskazini mashariki, maeneo mengine kama ya magharibi mwa Kenya, ili kutuleta pamoja. Tunagombania kulingana na mashairi Na unakuta hapo hakuna mvutano wala majibizano yale ambayo yana kauli chafu na vitu kama hivyo. Hapa studio hivi sasa naye mmoja wa wenyeji katika kaunti ya Lamu, anatoka Lamu Kisiwani na vile vile ni mwanasiasa katika maeneo yale, atatuelezea kiundani. Karibu sana Mohamed Hassan katika studio zetu, almaarufu Bablo kama anavyokutambua.
Asante sana
Hivi ndio kampeni inavyopigwa kule sehemu ya kaunti ya Lamu?
kabisa.
Kwa nini mnaamua kufanya hivi?
Unajua tukitumia mtindo hunu wa mashairi katika majukwaa yetu, unajua ile ni siasa, na kila kiongozi atafika pale atakuwa na nukswani za kiongozi mwenzake ambazo kwamba unaweza kuzitaja, na kiongozi kama yule mpinzani pale kutakuwa pia na wafuasi wake.
Aha.
Sasa ile ambayo tunajaribu kujenga, unajua utazungumza mazungumzo ambayo kwamba pengine atamtia uchungu yule mfuasi ambayo kwamba ni wa kiongozi mwingine. Sasa haya mashairi tunapoyaleta kwa mfumo ule, kwa kuyazungumza, tunataja pia zile kashfa za kiongozi yule kwa njia ya mashairi.
Aha.
Sasa zikija kwa njia ya mashairi, utakuta kuna support fulani kutoka kwa audience ambao wako pale, kiasi cha kwamba hata yule mpinzani aliyoko pale utamkuta naye anakuwa ni mmoja among of the people who are applauding, anachapwa leader wake, lakini sasa kuliko kuja pale na zile ghadhabu kunini mpaka unasababisha mvurugano wa
Aha. Mhm. Ndio. Ndio. Ha. Ehe. Bablo, lakini ujumbe hapa kidogo umejificha. Je, ujumbe unafika kwa yule ambaye anatarajiwa kupokea ujumbe huu?
unafika, kwa sababu hii ni style yetu ya watu wa Lamu, kwa sababu tayari ukizungumza mashairi pale, wewe unategemewa ya kwa kuwa unamsifu kiongozi fulani na utakuja na kashfa za kiongozi fulani.
Aha. Aha. Aha.
Sawia kwa upinzani, nao pia watakuja hivyo hivyo.
Aha. Mhm.
Sasa ni ile kuavoid kuharibu ile mitingi, kuja lile fujo, kuja zile balaa, pengine vita ambavyo kwamba tunashuhudia kama sehemu nyingi za huku bara, ambapo kwamba mitingi mingi inakosa kuwa successful mpaka kufika mwisho kwa sababu ya pengine ni tashwishi kama hizi.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo tunatuliza wale watu, hamasa zinakuja chini kwa sababu ni kwa njia ya mashairi, kwa sababu pia wao wanajua kwa kuwa na sisi tunasikiliza, alafu na sisi mashairi yetu tutakuja tutajibu namna gani.
Aha. Hamasa. Aha. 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 Kwa upande mwingine kushawahi tokea labda uhasama, watu wakashikana mashati wakati munaendeleza kampeni kama hizi?
Well, kuzungumza ukweli katika kaunti yetu ya Lamu, mimi mwenyewe binafsi sijawahi kulishuhudia hili, labda isipokuwa wakati wa siasa yenyewe, wakati wa kuchaguliwa kiongozi, ambao wakati ule ni wakati mwingine tofauti, si wakati huwa kampeni.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tukifanya kampeni zetu, kila mitingi ile ambayo kwamba tutafanya katika majukwaa, mahali popote pale, inakuwa successful kwa sababu ya ile program ambayo kwamba sisi tunaiendelesha pale.
Aha.
Naam.
Tuje kwenye siasa yenyewe ya Lamu hivi sasa. Unajua Lamu ni sehemu ambayo imetulia, wenyeji ni wakarimu, hawana fujo. Tuzungumzie utendakazi katika kaunti ya Lamu, hali imekuwa vipi? Je, serikali hizi za kaunti zimesaidia kuleta maendeleo inavyostahili katika kila wadi na hata maeneo bunge, na tukizungumzia kaunti nzima?
Kaunti ya Lamu, kuzungumza ya kweli, hapa ilipo sasa sipo pale ilikuwa. Tunashukuru pia hii serikali ya ugatuzi imeleta manufaa mingi sana na imesababisha kuwa ni mojawapo mwa nguzo wa maendeleo kuwafikia hata wananchi ambao kwamba ni wadhaifu.
Ndio. Aha.
Kaunti yetu ya Lamu sasa hivi imeachieve to the highest standard than where it was from before.
Aha.
Tumeweza kaunti ya Lamu, sio tumeweza, sijawa miongoni mwa kaunti ya, yes, lakini kaunti ya Lamu yenyewe kwa jumla imeendelea, na kiupande wa uchumi tukiangalia, unajua sisi Lamu pia tuko tegemeo kubwa letu ni kutokamana na tourism na bahari.
Wasimamizi. Bahari. Mhm.
Ushakuta kuna uvuvi, kuna mambo na tourism, kuna agriculture, kuna mambo chungu nzima.
Ndio. Aha. Aha.
Kwa hivyo nikizungumza tu mmoja pengine katika upande wa tourism, Lamu imeweza kuinuka kwa sababu kulikuwa na matatizo moja ama mbili ambalo kwamba tulikuwa tumeweza kuyashuhudia katika siku za nyuma, na tulikuwa tumekosa wageni kufika katika kaunti ya Lamu kutokana na zile changamoto ambazo kwamba zilikuwa zimenasibishwa na kaunti kama ile.
Mhm. Ndio.
Lakini tunashukuru serikali ya kaunti pia ikishirikiana na national government, serikali kubwa, kwa kuboresha hili suala la tourism.
Aha. Mhm. Aha.
Na kama saizi kuna nchi mbili ya Uingereza na nyingine nimesahau ambayo kwamba zimelift ile travel advisory, ambapo kwamba zilikuwa zimefungwa hadhari watu kufika Lamu.
Aha. Mhm.
Lakini ile juhudi ambayo kwamba imefanywa na serikali ya kaunti na serikali kubwa, sasa hivi Tumeweza kuwasili wageni wingi ndani ya Lamu.
Ndio.
Vile vile kujaribu kuleta mashirika ya ndege katika kaunti ya Lamu kama Jambo Jet, Skywards.
Aha. Umefungua mji. Ndio.
Unajua na pia zile fare, usafiri wa kufika Lamu unakuwa sahali. Kitambo ilikuwa almost kufika Lamu ni 36,000, 36,000 and above.
Aha.
Sasa hivi utakuja Lamu na urudi kwa takriban shilingi 10,000, haizidi hapo.
Tukiachana na huo upande wa namna ambavyo hali ya uchumi wa Lamu pia umesaidika kupitia ugatuzi na kadhalika, Lamu vile vile ina matatizo. Tunavyozungumzia hivi sasa swala la ardhi, nadhani ni juzi tulifanya taarifa hapa kwamba kuna zoezi la kutoa hati miliki imefanyika, lakini tatizo kuu lililoko hivi sasa ni miradi katika maeneo yale. Je, miradi inayoendelea, kwa mfano kuna huu mradi wa mawe ya kawi haya coal, sijui kama unawafaidi nyinyi kama wakazi kule.
Huu mradi wa coal, kusema la kweli, ni mradi ambao kwamba una utata chungu nzima ndani yake. Na sasa hivi bado kuna vuta ni kuvute kwa wakazi wa Lamu ambao kwamba percentage kubwa ya wakazi wa Lamu hawajaukubali mradi kama ule, na pia ambao kwamba ni watu wanaopelekesha mradi kama huu. Unajua mradi kama ule ukiuleta lazima pia kutakuwa na uwazi kwa wananchi, kuitwa wananchi na pia kuelezewa kulingamana na mradi huu. Lakini sasa hivi tayari kuna changamoto ya huu mradi.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ninavyozungumza na wewe Alimanzu, watu wengi hawajaufahamu na hawajapata kuelewa na wala hawajapata kukutana na wahusika kamili wa ule mradi kama wa coal.
Hawajaufahamu, hawajaolewa, kumaanisha kwamba hawajahusishwa.
Hawajahusishwa. Naweza kutumia lugha ya kwamba hawajahusishwa.
Wewe ni mwenyeji huko, kumbuka.
Mimi ni mwenyeji, nikizungumza hivi nazungumza kwa sababu hii coal iko katika eneo ambalo kwamba linaitwa Kwasasi, na eneo hilo litaweza kumgharimu mwananchi kwanza atumie boti kufika mahali kama pale, kisha anafaa kuchukua bodaboda afike kwenye uwanja huo wa Kwasasi.
Aha. Ndio.
Hizo zote ni gharama ambazo kwamba sasa utafikiria wananchi wangapi wa Lamu wataweza kufika Kwasasi, na ambapo wanakuja wanaelezwa haya kuhusu hii miradi, lakini sio watu wote.
Aha. Ndio.
Watu wanaofika Kwasasi ni watu ambao kwamba kama Lamu kuna kikundi kinaitwa Save Lamu.
Nadhani tushafanya kipindi wakati mmoja pia akizungumzia mambo kama haya.
Na yes, sasa watu kama hao ndio utakuta wanafika kule kwa sababu wao ndio proper people ambao kwamba wanafukuzia kitu kama hii.
Haki.
Lakini tungependa uje pale Lamu wenyewe, kama pale viongozi wanapokuja kutafuta kura, watu wakajumuika, wakapata kuelezwa faida za kiongozi huyu na kiongozi huyu, ukimchagua huyu ni hivi na huyu ni hivi.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Huu mradi pia unafaa uwasilishe mahali kama pale. People they get to understand what is this call is all about.
Aha.
Lakini tunaambiwa tu tukubali utaleta kazi, ndio, lakini tuangalie manufaa ya coal yako percentage ngapi na madhara yake yako percentage ngapi.
Mojawapo wa madhara ambayo kidogo niliangazia katika kufanya kipindi fulani wakati mmoja, niliarifiwa kwamba na mmoja wale ambao walikuwa ni wageni wetu kwamba yataleta madhara makubwa hususan katika bahari na viumbe vya bahari. Lakini tuachane na hayo, wewe pia unataka kuwania nafasi ya uongozi katika kaunti ya Lamu pale, bila shaka katika wadi ya Shela kama sijakosea.
Ndio.
Lamu tunafahamu kuna wadi 10. Unataka kuwania nafasi, kwa nini? Ni kitu gani kimekupelekea labda ujitokeze sasa uamue wacha niingie katika kuwania nafasi hii?
Kuingia kwetu kwa siasa, kwanza mimi hususan kiupande wangu katika wodi yangu ya Shela, unajua tukiingia unaangazia matatizo yote ambayo kwamba yanakumba Lamu County in general. Lakini pia unajua sasa kama mimi nikiwa kiongozi MCA nimekuwa katika wodi yangu, na ambapo tayari sasa hivi katika wodi yangu kuna jambo ambalo kwamba mimi hata nikwambia Alimanzu halinipi usingizi, ambao kwamba ni tofauti za jamii ndani ya wodi wangu, na viongozi ambao kwamba wako pale tunategemea wawe watakuwa ni viongozi wa kuzishikanisha jamii hizi pamoja. Siwezi kusema tutaleta maendeleo bila kwanza kupigania jamii ziwe pamoja, kuwafikiana kwa jamii kuwa ni kitu kimoja, kuweza kuelewana na kukaa chini na kutoa zile tofauti zetu. Sasa hivi
Na bila shaka kuna mchanganyiko wa jamii kaunti ile.
ndio nazungumza, hiyo ni mchanganyiko wa jamii ambao kwamba tuko pale, lakini hatutaki siasa za mirengo.
Aha.
Siasa za mirengo nikizungumza ni kwamba hawa wako huku na hawa wako huku, na hiyo ni kawaida ya siasa, kila mmoja ako na kiongozi wake, lakini isifikishie mpaka kiasi cha kwamba kiongozi wa upande huu amepita ataweza kufaidi watu ambao kwamba walikuwa ni wa upande huu.
Aha.
Ushakuta, na pengine kuelezwa wazi wazi ya kuwa Kitu fulani au kutaka kazi au kutaka kupewa miradi fulani hayawezi kukufia, kwa sababu wakati wa serikali siasa zilizopita wewe ulikuwa mpinzani mkubwa sana katika upande huu.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza kuzileta hizi jamii pamoja, ndipo tutaweza kukaa chini pamoja, people to sit down, raise their voices and at last we are coming with the right choice, ndipo tutaweza pia kusonga mbele.
Aha. Aha. Hivi sasa tunafahamu sera ya ugatuzi imesaidia sana kaunti nyingi, si Lamu peke yake, kaunti nyingi kupata maendeleo na kujiendeleza, kuwa na uchumi wao wenyewe wa kujitegemea. Na hapa nazungumzia kuanzia sehemu za mashinani katika maeneo ya wadi na kupanda juu. Hivi una mgao gani unadhani wewe utaleta, ama mchango gani utauleta, ama ni fikra gani unazileta kwa wakazi katika wadi yako ya Shela pamoja na Lamu nzima, kwamba itakuwa ni kitu ambacho umeleta na kimeleta mabadiliko ama kimechangia katika kuendeleza mabadiliko ambayo yameonekana?
Kwanza nikizungumzia suala ambalo kwamba linakumba matatizo Lamu County nzima in general. Tuko na 10 wards. Hao ni madiwani 10 ambao kwamba wako ndani ya bunge. Na tunaelewa ya kwamba lazima kuwe kutakuwa na uhusiano mwema baina ya hawa madiwani na viongozi wengine ndani ya county.
Aha.
Lakini sasa hivi tunakumbwa na matatizo.
Mhm.
Lamu County ingekuwa imesonga mbele na imeendelea zaidi lau kungekuwa na mawasiliano mazuri baina ya viongozi hawa. Sasa hivi tunakuta assembly ya Lamu County iko na vita vikubwa sana, na mambo mingi yameweza kuzorota kutokana na mvutano wa hapa na pale. Na hii masala ya kuwa kuform, unajua sasa hivi kama tatizo kubwa naweza kusema kuna baadhi ya madiwani ndani ya kaunti ya Lamu wamekuwa ni ngao ya mabwanyenye fulani ambao kwamba kama kwa mfano masala ya ardhi ndio tatizo kubwa sahihi ndani ya Lamu, ni tatizo kubwa sana kuhusu masala ya ardhi.
Ndio. Aha. Aha.
Sasa hawa viongozi ambao kwamba wanategemewa kuwa ni ngao za wananchi, lakini wamegeuka na kuwa ni ngao za mabwanyenye fulani.
Sasa ni mabadiliko gani utaleta? Utafanya nini kuleta hali iwe shwari kabisa na ulete wote pamoja na kuwe na uongozi ambao ni uongozi ambao utahudumia?
Mabadiliko,
Manake iwapo utapata nafasi hiyo utahitajika uhudumie Wakenya wote katika sehemu ile bila kujali tabaka au hata matajiri na maskini. Ni kitu gani utafanya uwalete hawa pamoja?
Kitu cha kuwaleta hawa pamoja kwanza ni kuwa sisi tunaingia kwenye siasa na hatuwezi jua ni nani atafaulu kuingia na ni nani atafaulu, na pale ndani tutakuwa ni timu ya aina watu gani.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi, mimi nimesimama katika wodi yangu na kuna aspirants wengine ambao kwamba katika ward tofauti tofauti. Matatizo ambayo kwamba yanatukumba sasa hivi imetufikisha sasa sisi ni kwa kuwa hii group ambayo kwamba tunataka kuwakilisha, tunataka kupigania hii nafasi ya kufika mahali kama pale, we are reflecting at the same point.
Mhm.
Kwanza kulitatua lile matatizo pale ndani ya bunge.
Mhm.
Lazima kuwe na uwiano baina ya bunge na watu wananchi.
Aha.
Tatizo lingine ambalo kwamba liko ndani ya bunge sasa hivi na ambalo linasababishia pia kuzorota kwa maendeleo, yanasababishwa pia na sisi wananchi ambao kwamba hatufuatilii viongozi kama hawa.
Aha.
Unajua kila kiongozi ana taratiba ambazo kwamba anafaa zifuate ili kutekeleza uongozi kama ule. Lakini sheria nyingi sana, hususan madiwani wetu katika kaunti ya Lamu, hawafuati zile sheria zipasavyo kuhusanisha wanafunzi, watu wa jamii, kukusanya pamoja na kuweza kusaidiana jinsi gani wataweza kufanya kazi pamoja na kusongesha kaunti yetu mbele.
Nadhani muda umeturuhusu hayo, lakini nitakuacha tu na ujumbe wako maalum kwa Wakenya wazima wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sekunde 30 tu kumalizia.
Ujumbe wangu kwa Wakenya wote ni kuwa siasa inakuja na tubaki na amani. Tayari imesha kuanza, lakini tubakie na amani na tuchague kiongozi ambao kwamba ataweza kutuwakilisha sisi kama wananchi. Na vile vile ujumbe kwa watu wote Kenya nzima, tuwe ni watu wenye kutumika na kuwajibika, tusiwe ni watu wenye kutumiwa na kubebwa kiholela.
Asante sana Pablo almaarufu Mohamed Hassan kwa kuweza kufika katika studio zetu siku hii ya leo. Kila laheri katika safari yako. Bila shaka mtazamaji, amekuwa makala haya ya Kurunzi siku hii ya leo, na kama nilivyokuelezea taarifa maalum kuhusiana na siasa ya Lamu na hata si Lamu peke yake na maeneo mengine. Siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 tutakuwa na makala yanayojulikana kama Kinyang'anyiro, tukiangazia siasa namna inavyopigwa katika kaunti mbalimbali. Asante.